Ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Kikambwani, kaunti ya Machakos. Mchungaji Steven Kivuva yupo hapa kufafanua neno la leo,
Ningependa uelewe ya kwamba Mungu alipotuumba kama wanadamu, ametuweka katika ulimwengu ni kwa sababu ya kufahamu wake kwamba tutakuwa tunafaana kwa dhiki na shida, na ndiposa aliweza kuona watu labda wengine wanajipenda sana na wengine hawajali watu wengine, na tabia zao na mwenendo wao haufai na katika kushughulikia mahitaji ya wengine.
na kuwa kila mtu atasimama mbele ya hukumu siku ya mwisho na Mola atawagawanya wale wake na walomuasi.
Mungu aliniumba kwa sababu ya hii na hili. Hivyo wapendwa, ningewasihi kila wakati, kila mmoja wetu aweze kujua kwamba aliumbwa kwa sababu ya mtu mwingine, aweze kufahamu na kuelewa kumbe Mungu aliniumba kwa sababu ya mtu mwingine, na kwa sababu fulani kuna lengo lake lile ambalo alikuwa anataka niweze kufaulisha katika maisha yangu, na ule ufalme akaufananisha, na ndiposa akasema atawatoa wale hawa awaweke upande huu na wengine upande huu. Ametupatia mfano ya kondoo na mbuzi. Kondoo ni Wakristo wale waaminifu, wale ambao walifanya hayo mambo nimetangulia kusema, kusaidia wale wengine. Kama uko na uwezo wa kusaidia, saidia kadiri ya uwezo wako tu, fanya wema na nenda zako, Mungu atakulipa baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Ili kumpendeza Mwenyezi, kila mmoja anafaa kubeba udhaifu wa mwenzake, ikiwa ni katika hazma ya kukuza upendo wa dhati.
Kama amepungukiwa na hiki, msaidie, na ili kwamba ukiwa na ule ukarimu, kwa sababu Mungu alikuwa anataka watu wawe na ukarimu, waweze kufaana kwa mambo yote, upeane kila chochote ambacho kile ambacho unaweza, msaada wote wote ambao unaweza kufanya kwa watu wake, uweze kuwasaidia ili kwamba naye aone kusudi na lengo lake la kukuumba ukiwa hapa ulimwenguni. Tusaidiane wapendwa, na Mungu atatubariki na tutaweza kuona mazao ya ule upendo wa Mungu. Tutaweza kuona baraka zake zikitufikia, tutaweza ishi kwa furaha kwa sababu ya kusaidia wale wengine.
Haya yanajiri wakati taifa linazidi kushuhudia miamko ya kifamilia pamoja na raha ambazo zimewasakama wengi wasimkumbuke muumba wao.
Kristo alikuwa anataka watu watoe na waweze kujua ya kwamba waliumbwa kusaidiana, na ndio sababu Mungu ametuweka kwa viwango fulani fulani. Mungu hawezi kutuweka kwa kiwango kimoja, ametuweka kwa ngazi fulani. Kuna yule wa ngazi ya chini, kuna yule wa katikati, ya juu na ya juu zaidi, na hao wote Mungu anataka waweze kufaana. Na ni kwa nini alituumba vile? Ni kwa sababu alitaka aweze kuona tumesaidiana. Kuna mtu ambaye hana hiki na wewe uko na kile, na mnabadilishana. Hapo zamani kulikuwa na biashara ilikuwa inaitwa barter, kubadilishana vitu. Ukiwa na unga na kuletea mboga, unanipatia unga na wewe unachukua nini? Mboga. Tunabadilishana na maisha yalikuwa mazuri. Siku za leo watu wamejipenda zaidi na wakakosa ule mwelekeo na ule mpango wa Mungu wa kutuumba. Je, ukiwa katika ulimwengu huu ni mambo mangapi ama ni kiasi gani ya maisha ambayo unakaa na unaketi na unajitathmini wewe mwenyewe na unasema hakika mimi ninapojiangalia naweza jua ya kwamba Mungu amenileta kwa kusudi lake, nisaidie mwenzangu niweze kumfaa kwa zile shida ambazo ako nazo, ili kwamba wakati naonekana nionekane nafaa machoni pa Mwenyezi Mungu. Kisha unapomsaidia yule mwenzako usiende ukisema nimemsaidia. Yesu ndiye aliye.
Quinton Musyoka, Undugu TV.